Candidate akifanya nini? Akuje awambie anataka ku gavana ya Nairobi. Mtapeana ama hamtapeana? Kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonanga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, awaambie anahitaji kura ya gavana, tufanye nini? Na akiwasubua bado mimi niko, akiwasubua bado mimi ni. Finally, nataka niseme, nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpeach naibu wa rais. Mimi nawaambia namna hii, wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulitafuta kama timu. Hii maneno ya mbunge yako hapa kwa Karungo wa Thang'wa, yeah? Huyo mbunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke. Yeye ndiye anajua matusi yote. Yeye ndiyo hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Eh? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wah ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wah ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wah kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali, tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa.